Hujambo na karibu MCL Matukio. Jina langu ni Tumaini Msowoya. Wamiliki wa ardhi zaidi ya 40 mkoa wa Arusha wamefikishwa katika mahakama ya ardhi kutokana na makosa ya kutolipa kodi ya ardhi. Kaimu kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Kanda ya Kaskazini Leo Komba amesema mkoa wa Arusha unaanza zoezi la kukusanya mapato ya kodi ya ardhi na kuongeza kuwa bado kuna idadi kubwa ya watu wanaodaiwa ardhi.
Leo hii tupo hapa kwenye Baraza la Ardhi la Wilaya ya Arusha kwa ajili ya kuwafikisha mahakamani wadaiwa sugu wa kodi ya pango la ardhi. Zoezi la madai ya kodi ya pango la ardhi tulianza mwezi wa 4 katika jiji la Arusha, ambapo kwanza kabisa tulipita kusambaza hati za madai, ambapo takriban hati za madai 3500 tumezisambaza kwa wamiliki mbalimbali wa viwanja na mashamba, na kati ya hizo 3500 kuna baadhi wamejitetea na kuna baadhi wame respond, wamelipa.
Naye mwanasheria wa kamishna msaidizi wa ardhi Kanda ya Kaskazini Rosemary Mshana amesema wamefikia uamuzi wa kuwafikisha mahakamani wadaiwa hao baada ya kukaidi notisi ya siku 14 ya kulipa kodi wanazodaiwa.
Zoezi hili zima linasimamiwa na kifungu cha 50 cha sheria ya ardhi kwamba unapompa mdaiwa hati ya madai ndani ya siku 14 na hakulipa na hakuonekana wala kuleta utetezi, sheria inaruhusu kwamba upeleke ile hati ya madai mahakamani kwa maana ya baraza la ardhi, mwenyekiti atoe amri ya kukamata mali ili kufidia lile deni ambalo yule mdaiwa anadaiwa. Na ndio hatua ambayo tumefikia sasa kulingana na maelekezo ambayo yalikuwa yametolewa awali na kamishna wa ardhi msaidizi kanda ya Kaskazini.
Naibu Waziri Kivuli wa Fedha na Mipango David Silinde amesema maendeleo ya taifa la Tanzania hayawezi kufikiwa kwa viongozi kutatua changamoto za kiuchumi kwa majibu ya kisiasa. Amesema mageuzi ya kiuchumi na ndoto ya Tanzania ya viwanda haitatimia kama matatizo ya kiuchumi yakiendelea kutatuliwa kisiasa. Taarifa zaidi na Peter Edson kutoka Dodoma.
Tatizo tulilonalo kama taifa, tunataka kutatua matatizo ya kiuchumi kwa majibu ya kisiasa.
Ni kauli ya mbunge wa Momba David Silinde alipokuwa akichangia bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017/18. Akichangia bajeti hiyo, Silinde anasema
bajeti yetu imezungumzwa yote, lakini haikwambii mwaka huu, mwaka wa fedha 2017/18 tutapunguza ajira kwa kiwango gani? Majibu ni yale yale, tatizo la kiuchumi linatafutiwa suluhu ya kisiasa. Hilo ndilo tatizo tunalokabiliana nalo.
Aidha, wakichangia bajeti hiyo, wabunge wameitaka serikali kuangalia deni la taifa, kuja na ufumbuzi wa ajira pamoja na suala la vitalu vya uwindaji.
Mheshimiwa Mpango katika hotuba hii hajatuonyesha mkakati imara wa serikali namna gani na kwa njia zipi ataondoa suala la ajira, kwa maana ya kwamba atawaajiri vijana wa Kitanzania.
Nimuombe Mheshimiwa Rais, kwa sababu serikali iko hapa, aende nje ya boksi kama alivyosema mwenye ng'ombe amekwenda kumkagua mchungaji, kama ripoti anamwambia ni sahihi, basi ni vizuri akaenda pia kukagua kwenye vitalu vya uwindaji.
Deni la taifa kama ni stahimilivu waendelee kukopa, lakini deni la taifa linapokuwa linaongezeka halafu Watanzania wanaendelea kuishi katika maisha ya umaskini, tunaona hakuna sababu ya kuwepo kwa kukopa kwa deni hili.
Mjadala wa bajeti unatarajiwa kuhitimishwa tarehe 20 siku ya Jumanne kwa wabunge kupiga kura. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.
Na katika michezo leo tunaarifiwa kuwa uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF umezidi kupamba moto baada ya rais anamaliza muda wake Jamal Malinzi na aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Imani Madega kuchukua fomu za kugombea nafasi ya urais wa shirikisho hilo. Uchaguzi mkuu wa TFF unatarajiwa kufanyika Agosti 12 Dodoma kama ilivyotangazwa na wakili Revocatus Kuuli.
Kuli amesema kamati yake itafanya kazi na taasisi nyingine za serikali ikiwamo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kukwepa tuhuma zote za rushwa. Hadi hapo MCL Matukio hatuna la ziada kwa leo. Usikose kupata nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho, lakini pia usikose kutembelea tovuti na mitandao ya hapa MCL. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.